Ni mbali tulikotokea, sisi sote
Tukiwa kama Tifu TV. Tifu TV tupo kijamii zaidi.
shida ni tulishapitia.
Wewe ndugu yangu Menadi, daktari ambayo wewe ndio kiungo umesema wa jambo hili. Nakumbuka mwaka jana tulikuwa pamoja na timu ya CSE, lakini mkurugenzi dada Catherine na timu yako ofisi ya makamu wa rais. Lakini I would like to recognize our guest from CSE na wanahabari wote, mabibi na mabwana, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Ndugu zangu, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine. Leo tumekutana kwa jambo kubwa ambapo kama ninavyofahamu kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imejikita sana katika suala zima kwanza la kuimarisha mahusiano na nchi mbalimbali duniani. Katika hili mnakumbuka hivi karibuni Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliweza kupata fursa ya kushiriki mikutano mbalimbali alipotoka Qatar, lakini akaenda India kwa jambo kubwa la kuimarisha mahusiano. Lakini kubwa tukumbuke kwamba ofisi ya makamu wa rais ambayo imepewa dhamana katika upande wa mazingira kupitia taasisi yake ya NEMC imekuwa ikifanya kazi kubwa sana katika swala zima la usimamizi wa mazingira kupitia sheria sura namba 191, sheria ya mwaka 2004, sheria ya usimamizi wa mazingira pamoja na kanuni zake. Nishukuru sana siku ya leo NEMC kwa kushirikiana na CSE kutoka India, ambapo urafiki huu ulianza takriban miaka 7 iliyopita. Leo hii tunakuja katika jambo mahususi sana la jinsi gani NEMC kwa kushirikiana na CSE sasa imeandaa mwongozo ule wa kushughulikia masuala ya tathmini ya athari kimazingira, lakini mwongozo huu ukilenga katika swala zima la tathmini ya athari kimazingira katika majengo. Hili naomba niwapongeze sana na naomba niwapongeze sana CSE kwa ushirikiano huu mkubwa na hii kazi kubwa mlioifanya mpaka leo hii imetufikisha hapa. Hongereni sana sana sana. Nafahamu ushirikiano huu kwamba taasisi hizi mbili za NEMC na CSE kama nilivyosema ni zaidi ya miaka 7 sasa, ambao jambo kubwa ilikuwa kujengea na uwezo katika masuala ya TAM, yani tathmini ya athari kimazingira, tafiti na masuala ya usimamizi wa sheria. Vile vile imepatana na uandaaji wa mikakati ya kukabiliana na uchafuzi wa mazingira katika Ziwa Victoria na namna bora ya kusimamia taka ngumu na maji taka yanayotokana kwenye migodi na uchenjuaji wa madini. Vile vile wote tunatambua kuwa tunahitaji mifumo madhubuti ya kusimamia mazingira yenye kuleta tija kwa afya ya jamii na mifumo ekolojia ili kuendelea kupata huduma zetu za kila siku kwa ufanisi uliokuwa bora zaidi. Uhifadhi na usimamizi makini wa mazingira ni mojawapo ya lengo makuu ya nchi yetu inayoongozwa na kusimamiwa kikamilifu na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni pamoja na jitihada zinazofanywa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Philip Isdor Mpango. Aidha, katika kuboresha mifumo ya tathmini ya athari kimazingira kwa mujibu wa sheria ya mazingira sura namba ya mwaka 2004 sura namba 191 kifungu cha 81 kifungu kimoja cha kwanza na kanuni zake za athari za mazingira na ukaguzi wa mazingira zilizofanyika maboresho mwaka 2018 zinaitaka kila mwekezaji au shughuli yoyote inayotarajiwa kufanywa au kufanyika katika mazingira inahitaji kusajiliwa na kufanyiwa tathmini ya athari kimazingira na ukaguzi wa mazingira. Hii ni kuhakikisha kwamba miradi inakuwa endelevu isiyoathiri afya ya jamii na mazingira, na vile vile miradi inaleta maendeleo endelevu katika jamii yetu. Ili kukuza ufanisi na tathmini za athari kimazingira, yani TAM, usiwe kikwazo kwenye uanzishaji wa miradi, ofisi yangu ambayo kwa kushirikiana na kuratibu ya taasisi yetu ya NEMC, yani Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira, imefanya jitihada mbalimbali ikiwa ni pamoja na mabadiliko kwenye kanuni za tathmini ya athari kimazingira pamoja na zile za wataalamu elekezi wa tathmini ya athari kimazingira. Kwa sasa naona jinsi ambavyo miradi imegawanywa kwa makundi kutokana na sifa zake na aina ya tathmini inayotakiwa kufanyika na kwa mujibu wa kanuni ya athari mazingira ya mwaka 2018.
Vile vile mnaona jinsi gani uwezeshaji wa ofisi ya makamu wa rais kupitia Baraza la Taifa la Uhifadhi wa Mazingira ilivyosogeza huduma kwa wateja kwa kuanzisha ofisi za kanda na hali kadhalika kuimarisha mifumo ya kitehama kwa ajili ya kurahisisha michakato ya tathmini ya athari ya kimazingira. Aidha, kipengele kingine kinachoainishwa ni cha kuongeza ufanisi ni uandaaji wa miongozo na hadidu za rejea za tathmini za athari ya kimazingira. Hadi sasa Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira kwa kushirikiana na CSE wameandaa hadidu za rejea za tathmini za athari ya mazingira kwa miradi ya madini na viwanda, yani Terms of Reference for Environmental Impact Assessment of Mining and Industrial Projects. Hadidu hizo za rejea zilizinduliwa Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam mnamo mwezi Januari 2023 na Katibu Mkuu wa Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mama Mary Maganga. Vile vile wiki hii pia, kama mtakumbuka au kama nitakuwa mmefuatilia katika vyombo vya habari, mnamo tarehe 16 Oktoba mwaka 2023 Mkurugenzi Mkuu wa Baraza la Taifa la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira NEMC Dr. Samuel Gwamaka alizindua kitabu kinachotoa mwelekeo wa namna ya kufanya ukaguzi wa mazingira, ni environmental audit, ikiwa ni pamoja na mapitio ya taarifa husika. Leo pamoja hapa rasmi tunazindua mwongozo wa TAM kwa miradi ya majengo, yani Environmental Impact Assessment Guideline Buildings for Construction Sector. Na hili ni jambo kubwa sana kwa taifa letu hivi sasa. Jitihada hizi ni kwa kutambua jinsi ambavyo sekta hiyo inakuwa kwa kasi hapa nchini, hususan kwenye majiji na miji yetu, ikiwa pamoja na hapa makao makuu ya nchi yetu Dodoma, hali kadhalika katika majiji ya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na Arusha. Uandaaji wa miongozo unazingatia mahitaji ya nchi na kwa kutambua kuwa Baraza la Usimamizi na Usimamizi wa Mazingira limepewa mamlaka na kuaminiwa katika kuhakikisha hali ya mazingira inaboreshwa nchini. Aidha, uboreshaji wa mazingira utasaidia kuhakikisha afya ya jamii, ikiwa pamoja na kuzingatia au mazingira zinazolindwa na pia kuweka mazingira bora ya uwekezaji hapa nchini. Hii pia inaimarishwa kwenye kifungu cha 7 cha sheria ya mazingira ya mwaka 2004 ambacho kinasisitiza umuhimu wa kulinda, kutunza na kusimamia uhifadhi wa mazingira. Tathmini ya athari ya mazingira ni takwa la kisheria na nguzo muhimu inayosaidia kuhakikisha athari za mazingira kwenye shughuli za maendeleo zinapatiwa ufumbuzi kwa mapema. Ndugu washiriki wa tukio hili, umuhimu wa madhubuti wa athari za mazingira, wa kudhibiti athari za mazingira kwa kutumia tathmini ya athari za mazingira umeainishwa kwenye makubaliano ya mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu maendeleo endelevu uliofanyika jijini Rio de Janeiro. Ajenda 21 ya makubaliano ya Rio ilisisitiza umuhimu wa tathmini ya athari za mazingira katika kuhakikisha maendeleo endelevu. Hii pia imeainishwa kwenye kipengele cha 17 cha makubaliano hayo kinachozitaka nchi kuhusisha tathmini za athari mazingira kufanyika kwenye miradi ambayo inasababisha madhara kwenye madhara ya kimazingira. Kwa hiyo nchi mbalimbali duniani katika kutekeleza na kuhakikisha maendeleo endelevu zilianzisha taasisi na kutengeneza sera na sheria ikiwa pamoja na kanuni kama ilivyo kwenye kanuni ya athari ya mazingira za mwaka 2005 na zile za mwaka 2018 ambazo zimetungwa kufuatia sheria ya mazingira sura namba 191 ya mwaka 2004. Tathmini za athari ya mazingira hufanyika kila ili kuweka mifumo bora ya kulinda mazingira ikiwa pamoja na kupunguza kiwango cha taka zilizozalishwa, kutoa kipaumbele kwenye masuala ya kijamii kutokana na miradi inayoanzishwa, kuainisha athari zilizopo na madhara yanayoweza kujitokeza kutokana na miradi iliyoanzishwa, kutoa maamuzi sahihi juu ya utekelezaji wa miradi, kuepusha athari kubwa za kimazingira zinazoweza kujitokeza, kulinda afya ya jamii na athari kubwa za kimazingira zinazoweza kujitokeza, na kuhakikisha usalama wa wafanyakazi na jamii zinazozunguka eneo la mradi. Aidha, tathmini hizi husaidia katika kuhakikisha uwazi wa maamuzi ya utekelezaji na unatoa fursa ya kuzingatia eneo na teknolojia mbadala. Ikumbukwe kuwa tathmini ya athari za mazingira hazikinzani na matakwa ya uwekezaji, bali ni katika kusaidia mifumo endelevu ya uzalishaji na yenye kuzingatia uhifadhi wa mazingira. Ndugu washiriki au ndugu wadau, baraza limeandaa na kupokea idadi kubwa ya miradi Iliyosajiliwa kwa ajili ya tathmini ya athari ya mazingira. Kwa wastani, baraza hupokea zaidi ya miradi 2000 kwa mwaka kwa ajili ya mapitio. Idadi hii ni kubwa sana na ni kubwa sana na itaweza kupitiwa kwa ufanisi pale ambapo kutakuwa na miongozo. Sheria ya mazingira ya mwaka 2004 imeelekeza sekta kuwa na miongozo yake ya tathmini za athari kwa mazingira kutokana na mahitaji yake. Uwepo kwa miongozo hii inasaidia kuainisha masuala katika kila sekta ili kurahisisha utekelezaji wa masuala yanayohusu tathmini ya athari kwa mazingira. Vile vile miongozo hii itasaidia katika kuhakikisha zoezi zima la mapitio ya miradi ya tathmini za athari kwa mazingira kwa kuzingatia na upatikanaji wa cheti cha mazingira. Ili kurahisisha mchakato wa tathmini ya athari kwa mazingira, baraza kwa kushirikiana na CSE limefanikiwa kuandaa mwongozo wa TAM, yani ya tathmini ya athari kimazingira kwa miradi ya majengo, yani Environmental Impact Assessment Guideline Building Construction Sector. Nawapongeza sana maafisa na taasisi hizi mbili kwa kukamilisha miongozo hii. Hongereni sana na wapigeni makofi kwa hii kazi kubwa. Napenda nipongeze taasisi mbalimbali zinazoshirikiana na NEMC na CSE katika kuandaaji wa mwongozo huu, ikiwa ni pamoja na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yani TAMISEMI, Ofisi ya Makamu wa Rais, Wizara ya Ardhi, eneo la Kimipango Miji, maafisa wa NEMC, Tanzania Building Agency, Constructor Registration Board, Quality Surveyor Registration Board, National Housing Corporation, Tanzania Environmental Expert Association na wataalamu wote binafsi ambao walitoa mchango wao katika kufanikisha zoezi hili. Nafarijika kushiriki katika uzinduzi wa mwongozo huu. Nimefahamishwa pia sekta nyingine ambayo mwongozo wake upo kwenye hatua za mwisho ni ile ya mradi wa mifumo ya usafirishaji wa umeme, yani EIA Guideline for Transmission Lines. Naamini miongozo ya namna hii itasaidia taasisi wa kike mmoja na kiume mmoja. Sasa. Sawa sawa. Na wa kiume?
Akiume mimi bwana.
Huyu bwana ameku overtake. Viko vingi?
Vipo vingi narudisha, tunarudisha.
Ngoja basi. Bwana ajua bwana, sema huyu jamaa nimempiga bao si hajashika mkono wa mheshimiwa. Sasa njoo bwana. Irudiwe hiyo. Okay.
Tena mimi ni balozi wa kutangaza mkoa wa Dodoma, mheshimiwa.
Yes. Thank you very much.
Thank you.
Jamani.
Watu wote labda wapate picha na wewe pamoja, kundi lote wapate picha ya pamoja nje.
Okay. Itakuwa nje. So I want to thank you very much. I want to thank you for your support. You know, last year we had a very good discussion with the chief, the director Secretariat. It was very good. So when I heard that we needed to inaugurate this one, I said, no, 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 I have to be invited. This is what. Eh?
Anayekabidhi CSE.
Pitia ni mbali tulikotokea, sisi sote
Tukiwa kama Tifu TV, Tifu TV tupo kijamii zaidi.